Ya ayuha al-ikhwatu al-kiram, uhayyikum bi ahsani wa ajmal tahiyya wa aqulu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani yule ambaye mmekusanyika leo hapo na mimi nikiwepo nanyi, pamoja na kwamba kiwiliwili sipo hapo, lakini nafsi yangu iko hapo. Yule ambaye fadhila zake, ubora wake, miongozo yake na mafundisho yake ndiyo inatuwezesha sisi kuweza kuishi sawasawa hapa duniani, na ndiyo kitu pekee kitakachotuwezesha kuweza kufanikiwa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu, sina mengi ya kuyazungumza, lakini binafsi nina furaha mno kuona jambo hilo leo linafanyika hapo la maadhimisho ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Binafsi nilikuwa si shehe wa mkoa tu, bali mwenyekiti wa taasisi ya British ambayo ndio inasimamia na kuongoza msikiti huo na kusimamia hiyo chini ya taasisi ya British. Na waombeni msamaha sana ndugu zangu, nilitamani mno niwe na nyinyi katika siku hii ya leo, lakini kutokana na sababu ambazo hazikuweza kuzuilika ikatumia vigumu mimi na kiongozi mwenzangu Sheikh Abbas kwamba mimi niwepo hapo, tukafanya maamuzi kwamba kutokana na sababu zilivyo mimi nitakuwa sipo, lakini maulidi yenyewe niko pamoja nayo na ninawatakieni kila la heri katika maadhimisho hayo, maadhimisho ya yule ambaye Mwenyezi Mungu amesema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatujakutuma wewe isipokuwa uwe ni rehma, uwe ni huruma kwa walimwengu wote. Kwa hiyo katika kumsifia na kumwadhimisha yule ambaye ni huruma kwetu sisi ni jambo ambalo muhimu na hakika limesaidia sana kwa sisi. Kwa uchache huo, nafahamu mashehe wako wengi hapo watayazungumza mengi ambayo yatakuwa faida kubwa sana, tija kubwa, na najua katika kuwepo kwa sherehe hii hapo Veta ni ashirio kwamba sasa maulidi tumeviungisha katika umma wetu. Kama Mwenyezi Mungu ajalie maulidi ni njema, ni maulidi yenye kufana na yenye maulidi yenye faida kubwa kwa umma wote wa Uislamu kufikisha Mbeya na nje ya Mbeya inshallah.
Amin.
Niwatakieni kila la kheri na maulidi njema inshallah. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم. أو تخفوه يحاسبكم به الله. فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. والله كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ahbabihi wasallam wa ba'd. Watukufu ndugu zangu, awali ya yote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu ndugu zangu, nimesimamishwa hapa kwa kazi ndogo moja ya kuwakaribisha katika shughuli hii tukufu, shughuli ya kumwadhimisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu ndugu zangu, kazi yangu ni kukaribisha, kumwadhimisha huyu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu, baadhi ya watu wanatuambia sisi tumezua kumwadhimisha huyu mtume Muhammad, na waambia wasome vizuri Qur'an. Sio kazi yangu kutoa mawaidha, lakini nitairejea Qur'ani kidogo kwamba Qur'ani yenyewe imemwadhimisha, sisi ndo tunafuata. Qur'ani ikiwa inamuongelea kwanza mtume Muhammad ni kumwadhimishwa azimishwa tu. Ukimwangalia mara zote alizotajwa mnne, zile alizotajwa kwa jina lake ameazimishwa. Makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah. Muhammadun rasulullah wa ma Muhammadun illa rasulullah. Yani sehemu zote alizotaja mtume Muhammad anaadhimishwa adhimishwa tu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala pale alivyotumia labda ya nida kwa mitume wengine, Wewe unasema si tumezusha kumwadhimisha mtume. Qur'ani gani unasoma wewe? Hebu tumwangalie na ndugu yangu hapa anaitwa Yahya, tuangalie wajina wake alivyotajwa kwenye Qur'ani. Ya Yahya khudhil kitaba bilquwa. Afu Adam, ya Adam uskunu anta wa zawjuka. Mtume ametajwa kwa habari, lazima ametajwa pale Rasulullah. Mitume wengine walikuwa wakitajwa tu ya Adam uskunu anta wa zawjuka aljanna. Lakini sehemu nyingine ambayo hakutajwa jina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliadhimishwa kwa cheo chake. Hapa tunamuona Nabii Adam, wametajwa wengi sana. Ninasema kwa ufupi kwa sababu nataka nikuseme kwamba hii kazi imeanza na Qur'ani yenyewe. Wametajwa wengi kwa majina yao. Hebu mtume akitajwa kwa cheo chake, ya ayuhan nabii jahidil kufari. Umeona hapa anatajwa Mtume Muhammad, lakini kinatajwa cheo ya harufu nida, harfu munada, hau tanbih. Masheikh, karibuni tumuadhimishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibuni sana. Kazi yangu ilikuwa ni fupi na nameishia hapo inshallah. Mawaidha yatakuja huko kwa masheikh inshallah.
Asante sana.
Salli ala Muhammad ya Rabbi, salli alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi, salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi, salli alayhi wa sallam. Allah fi hubbi sayyidina Muhammad nuri badil huda mutama. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi, salli alayhi. Allah اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه. الله شوق المحب إلى محمد أبنه ثم به تهيأ.
صل على محمد
يا ربي صل عليه. الله وسلام عليك يا رسول الله.
عليك يا رسول الله.
وسلام عليك يا حبيب الله. وسلام عليك يا
حبيب الله.
Watoto wa Bwana mfano rasuli, twampenda sana Batuli.
اللهم صل على محمد
يا ربي صل عليه. Allah na wanaamina mbinguni kakwea,
Kamwona Mola
pasina pazia.
Allahumma salli ala Muhammad
ya Rabbi salli alayhi. Allah yeye ndiyo kamba isiyokatika, yeye ndiyo mwamba usiovunjika.
Allahumma salli ala Muhammad
ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli
ala Muhammad
ya صل عليه وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد من تصلات العيون بالنظر وتزخرفت الأرضون بالمطر وحج حاج واعتمر ولبى وخلق وانحر وطاف بالبيت العتيق وقبل الحجر وعلى آله وصحبه وسلم. Aswaliwe Bwana Mtume Muhammad. Rudia.
Jina la Mola tukufu ya Allah, ndilo tunaloanzia. Na sala wa mshafu ndio tunaloanzia. Muhammad mtukufu akhira na dunia. Muhammad mtukufu akhira na dunia. Nasema hapana tena rasuli ila ni wewe, Kasema wala kasema tena rasuli ila ni wewe, ila ni wewe Muhammad. Tena hapana rasuli wala yako Muhammad. Tena hapana rasuli wala yako Muhammad. Utofanye Mtume na kuna mwenye huruma mwingi wa hekima, mfano wake hakuna. Mwenye huruma mwingi wa hekima, mfano wake hakuna. Moyo wetu zipo bayana, nyoyo zetu zipo bayana. Wema kwako nabia, uwepo kwako nabia, uwepo kwako nabia. Hakuna kushinda, hakuna kupinga, hakuna kupinga, hakuna kupinga, hakuna kupinga, hakuna kushinda, hakuna kushinda, wala kupinga, wa mwisho ni wewe, na wala kupinga, wa mwisho, hakuna bwana, hakuna kupinga, hakuna kushinda, wala kupinga, kweli wa mwisho ni wewe, wala kupinga, kweli wa mwisho ni hakuna kushinda, hakuna bwana, hakuna kushinda, hakuna kushinda, wala kupinga, kweli wa mwisho ni wewe, wala kupinga, kweli wa mwisho ni sote tunaitakidi sote.
Tunaitakidi badala yako Saidi. Rabbana mwingine sote tunaitakidi badala yako Saidi, badala yako Saidi, utumeni mwisho kwako. Utumeni mwisho kwako. Sote tunaitakidi. Kipenzi chako habu, kumpenda ni wajibu. Kipenzi chako habu, kumpenda, kumpenda nuru yake amini, amini, nuru yake amini iloangaza dunia, nuru yake amini, nuru yake amini, nuru yake amini, nuru yake amini, nuru yake amini iloangaza dunia.
Sauta
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam, baada ya madrasa
عنايته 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 لسبق عنايته سبقت عنايته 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 لسبق عنايته فوق إلى ذي العرش ذي العرش ذي العرش أبعد غاية سبقت عنايته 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 لسبق عنايته سبقت عنايته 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 لسبب عنايته فرقى إلى ذي العرش ذي العرش ذي العرش أبعد غاية سبقت عنايته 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 لسبب عنايته سبقت عنايته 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 لسبب عنايته فرقى إلى ذي العرش ذي العرش ذي العرش أبعد غاية من الآيات أكثر آيات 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 عظمت وأيدها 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 الكتاب المحكم ورأى من الآيات من الآيات أكبر آيات ورأى من الآيات من الآيات أكبر آيات عظمت وأيدها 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 الكتاب المحكم فبحقه صلوا عليه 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 صلوا عليه صلوا عليه وسلموا وسلموا.
سبقت عنايته لسبق عنايته. سبقت عنايته سبق عنايته سبقت عنايته لسبق عنايته فرقى إلى ذي العرش أبعد غاية فرقى إلى ذي
العرش أبعد غاية. سبقت عنايته
Sawa, inawezekana.
لسبق عناية ورقى إلى، ورقى إلى، ورقى إلى ذي العرش أبعد غاية. ورأى من الآيات أكبر آية، ورأى من الآيات أكبر آية، ورأى من الآيات أكبر آية عظمت وأيدها الكتاب المحكم، عظمت وأيدها، عظمت وأيدها، وأيدها، وأيدها الكتاب المحكم. فبحقه صلوا عليه وسلموا. فبحقه صلوا عليه وسلموا. فلسان حال القرب يهتف مرحبا، فلسان حالي، فلسان حالي، فلسان حالي القرب يهتف مرحبا، فلسان حالي يهتف مرحبا مرحبا، فلسان حالي حالي، فلسان حالي القرب يهتف مرحبا، فلسان حال القرب يهتف مرحبا بقدوم محترمي، بقدوم محترمي، بقدوم محترمي، بقدوم محترم، بقدوم محترم، بقدوم محترم الجناب المجتبى. مجتبى. فلسان حالي فلسان حال القرب يهتف مرحبا، فلسان حال القرب يهتف مرحبا، فلسان حالي، فلسان حالي، فلسان حال القرب يهتف مرحبا بقدوم، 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 بقدوم محترم الجناب المجتبى. فلسان حال القرب يهتف مرحبا بقدوم محترم الجناب المجتبى. فلسان حالي حالي، فلسان حال القرب يهتف مرحبا بقدوم محترم الجناب المجتبى. فلسان حال القرب يهتف مرحبا، فلسان حالي، فلسان حالي، فلسان حال القرب يهتف مرحبا بقدوم محترم، بقدوم محترم، بقدوم محترم الجناب المجتبى. فبحبه فبحقه فبحقه صلوا عليه، صلوا عليه، صلوا عليه، صلوا عليه وسلموا. لسان حال القرب يهتف مرحبا يهتف مرحبا بقدوم مترم الجناب المجتبى. فلسان حال القرب يهتف مرحبا بقدوم مترم الجناب المجتبى. فلسان حال القرب يهتف مرحبا بقدوم مترم الجناب المجتبى. فلسان حال القرب يهتف مرحبا بقدوم مترم الجناب المجتبى. فلسان حال القرب يهتف مرحبا بقدوم مكرم الجناب المجتبى. المجتبى. سلني بحقك ما أوجبا، سلني بحقك ما أوجب، بخلاف من يعطى، من يعطى، من يعطى سواك ويعطى، فبحقه صلوا عليه، فبحقه صلوا عليه وبحمده صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه وسلموا. سبقت عنايته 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 بسبق عنايته سبقت عنايته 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 بسبق عنايته فرقائنا بالعرش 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 أبعد غايته.
Tuliohudhuria katika hafla hii ya kukumbuka kuzaliwa au kuja kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nami nishukuru sana kwa kupata fursa hii mbele ya jopo kubwa sana la mashehe, na mimi kama mwalimu kadogodogo, kama wanavyosema Wasukuma wanasema kadogodogo, nimepata kanafasi basi nizungumze au nifikishe kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alichonijalia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika aya niliyotangulia kuisema, ewe Mtume, hakika sisi tumekutuma uwe mwenye kubashiria kheri, lakini pia uwe shahidi katika umma, katika umma wako uwe ni shahidi kwa umma zingine, wanadhira, lakini pia vile vile uwe muonyaji kwa wale watu ambao watakaokwenda kinyume na utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anautaka. Alafu akasema wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira, wadaiyan ila Allah. Lakini pia tumekutuma hali ya kuwa mwenye kulingania, mwenye kuwaita watu kwa Mwenyezi Mungu, mwenye kuwaita watu katika amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, biidhnihi, kwa ridhaa ya Allah, kwa ruhusa ya Allah. Kwa maana kwamba kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatumwa kwetu sisi kuja kutulingania kwa ridhaa au kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kwa yule ambaye asiyepata ridhaa ya Mwenyezi Mungu hana mamlaka ya kuweza kuwalingania watu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza unalotakiwa ili uwe dai, uwe mlinganiaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, upate ridhaa. Na ridhaa unaipataje? Manake kwamba lazima ukae chini usome, kisha baadaye ukishaelewa na kufahamu na kutambua, ndio uende ukawalingania watu wengine, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameridhia kwa kile ulichokifahamu kutoka kwa wale wenye kukupima kwamba sasa unaweza ukawa mwenye kuwafikishia watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi hii aliifanya kwa kufata vigezo vya aina tofauti. Kigezo cha kwanza ili uwe dai, as-sidq, kwanza uwe mkweli. Na katika kulifafanua hili Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaona kwa masahaba zake, wakati yeye anaanza kulingania, alimpata sahaba mmoja aliitwa Abubakari Siddiqi. Kwa maana aliitwa Siddiqi kwa sababu ya ule kumsadikisha kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale anayoyazungumza. Kwa hiyo ili uwe mtu mzuri mbele ya Mwenyezi Mungu, mfikishaji mzuri wa Mwenyezi Mungu, unahitajika uwe Siddiq, kwa maana lazima uwe mkweli katika mambo yako. Lakini jambo la pili katika kufikisha yale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-amana. Uaminifu ni jambo la msingi sana kwa wale walimu wenzangu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na masahaba zake walimjia watu wa Yaman, wakamwambia, ya Rasulullah, Irsal mana rajulan yuallimuna ahkaman wa dina au ilman wa dina, kwamba Mtume tunakuomba umtume kwetu sisi au twende naye kwetu sisi mtu ambaye atakayetufundisha dini, lakini pia atakayetufundisha elimu mbalimbali. Mtume kabla hajajibu, wale watu akamwambia irsal mana rajulan aminan, mtume kwetu sisi mtu mwaminifu, yule atakaye kwenda kutufundisha dini basi awe mwaminifu. Baada ya kusikia maneno hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika Aba Ubaida akasema, kum ya Aba Ubaida anta aminul umma, simama Aba Ubaida, wewe ni mwaminifu katika umma huu. Haina maana kwamba masahaba wengine sio waaminifu, hapana, bali kuna kuzidiana katika kile kazi unayopewa. Kwa hiyo unakuta kwamba kigezo cha pili, lazima uwe mfikishaji mzuri, dai mzuri, lazima uwe mwaminifu. Kama dai anayepelekwa akafundishe dini akawa si mwaminifu, maanake kwamba hawezi akapata watu na wala watu hawezi wakamfuata. Mfano tumeuona kwa Abu Ubaida, lakini leo tuko hapa tumetangaziwa mwanzoni Sheikh Abbas. Kwa wale wanaomfahamu, kabla sisi wengine hatujafika Mbeya, yeye alikuja muda mrefu, alitumwa kuja kuitangaza dini. Kama si uaminifu wake, leo sisi tusingekuwepo hapa. Maana yake aliwaonesha watu uaminifu katika dini na watu wakamwamini. Siku moja niliwahi kumsikia kwa mbali mbali anasema kuna mzee akatoa kiwanja ujengwe msikiti, kwa sababu aliona uaminifu wake na mamlaka aliyopewa na kazi anayoifanya, wakaona huyu aminu fil Islam, kwamba mwaminifu katika hii dini. Kwa hiyo na sisi tutatoa vya kwetu ili Uislamu uende mbele. Maana yake walikuwepo na wengine pia. Kwa nini alikuja yeye mgeni? Alikuja kutangaza dini, ndio watu wakazinduka kuona kwamba huyu ndiyo anayofaa katika hilo.
Aswaliwe Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sifa ya uaminifu ni jambo la msingi sana katika kuipeleka dini mbele, katika kuifundisha dini. Lakini jambo lingine kama ilivyo sifa za mitume, alfatana, utambuzi, kutumia akili katika watu ambao unaokwenda kuwafikishia. Anaambiwa Muadh bin Jabal na Mtume sallallahu alaihi wasallam, in uridha laka qadaan laysa min alkitab, ikiwa utaletewa jambo ambalo halipo katika kitabu utafanyaje? Akasema Muadh bin Jabal anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nitahukumu kwa kutumia sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaulizwa na Mtume kama hakuna katika sunna, akasema ajtahid, mimi nitajitahidi kwa maana kwa kutumia akili yangu na utambuzi wangu. Mtume akasema alhamdulillahi alladhi wafaqa rasula rasulillahi fima yardha rasulullah, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemfanya sawasawa kuwa na majibu yaliyokuwa mazuri mjumbe wa mtume wa Mwenyezi Mungu katika yale ambayo mtume wa Mwenyezi Mungu atayaridhia. Utambuzi fatana ni jambo la msingi sana, linatakiwa kwa watu wakati wanachukua jukumu la kwenda kuendesha dini katika pale mahali ambapo wanatakiwa wakafikishe dini. Mifano iko mingi. Saidina Umar tunamtambua katika utambuzi wake, na Qur'ani ilishuka sehemu nyingi kwa upande wa masahaba. Saidina Umar kila akitoa neno likija, Qur'ani inakuja inamuunga mkono kwa sababu ya utambuzi katika dini. Lakini jambo lingine, at-tabligh, katika hali ya ufikishaji. Pia lazima unaposimamia dini lazima ufikishe na watu wafundishe, uwaeke wazi, watu wapate kutambua na watu wapate kuelewa. Kwa hiyo shukrani, jazakallah. Alhamdulillah. Hii ndio maulidi ya Mtume Muhammad.
Mzungumzaji anatunzwa. Mimi nilikuwa naona msomaji Qur'ani katunzwa. Na mimi nasema alhamdulillah. Kwa hiyo katika ufikishaji lazima watu wawe wazi na wafikishe kitu ambacho wanachotakiwa kukifikisha, ili watu wakae sawa, wamtambue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama watu hawakufikisha inavyotakiwa, mabadiliko yawezi yakapatikana. Kwa nini sisi tunakaa na watu muda mrefu wasiokuwa Waislamu alafu hawajifunzi kwetu sisi? Kuna sehemu tunakosea. Lakini kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa na watu alafu kwa muda mchache wanabadilika? Kwa hiyo kuna sehemu ya kujiuliza sisi, tunachofanya ndicho alichofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hapo lazima tujiulize, hapo lazima tukifuate. Ndugu zangu Waislamu, katika kufundisha dini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, basi yeyote mtakayefuata sisi tutaongoka na tutapata njia iliyokuwa sawa sawa. Lakini angalia katika hadithi nyingine Mtume anasema, alaikum sunnati wa sunnatu khulafa ar-rashidun, jilazimisheni mwenendo wangu, jilazimisheni maagizo yangu na maagizo ya makhalifa wangu walioongoka. Umeziona hadithi mbili. Moja imekuja, masahaba zangu ni kama nyota, yoyote mtakayemfuata mtaongoka. Alafu ya pili akasema, jilazimisheni suna za masahaba zangu walioongoka. Maana yake tunapozungumza khulafa rashidin tunakusudia Abubakar wa Umar wa Uthman wa Ali. Sasa hapa kuna kitu cha kujifunza. Tunajifunza nini? Katika kuendesha dini kuna watu wa aina tatu au aina nne, lazima katika daraja hizo lazima tupite, ndio mafanikio yatapatikana. Kwanza, kuna viongozi katika dini, lakini mbili, kuna wasimamizi katika dini, tatu, kuna waendesha dini au wataalamu wa dini. Viongozi katika dini ndio pale unapopata khulafa rashidin. Kwa sasa tunasema viongozi katika dini kazi yao ni kutoa miongozo kwa wasimamizi wa dini. Ukienda misikitini utakuta wanasema kuna baraza la wazee, sijui. Kazi yao kuambia kamati zile za misikiti zile kwamba tunataka jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani, kamati simamieni. Kwa hiyo wale viongozi kazi yao kutoa miongozo kwa wasimamia dini. Wasimamia dini ni akina nani? Ni wale ambao Mwenyezi Mungu aliyosema, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wal yawmil akhir wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Kwa hiyo katika wasimamizi wa dini wapo ambao watatumia mali ili dini iende mbele, kazi yao kusimamia watu wale. Allahu akbar. Lakini waendesha dini ndo wale tunasema al-ulama, wataalamu katika dini, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ulama warathatul anbiya, wataalamu wa dini ndio warithi wa mitume. Sasa hivi tunashindwa kufanikiwa ni kwa sababu wasimamizi wanataka wawe ndio wataalamu wa dini, alafu wataalamu wa dini wanatakiwa wakae pembeni wasubiri tu kwamba wanaambia sisi tunataka hivi. Sasa katika dini shekhe, subiri tutoe Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza tufanye hivi. Shekhe, tumekuleta hapa sisi, wewe ufanye kazi hiyo, fanya lile tunalotaka sisi. Yani wao ndo wanataka wawe waiendeshe dini wakati wao ni wasimamizi. Kwa hiyo tunapochanganya wa mbele aende nyuma na wa nyuma waende mbele, ndio haya ambayo yanatokea mpaka leo tunashindwa kwenda mbele, kwa sababu msimamizi wa dini anataka awe mwendesha dini ambaye awe mtaalamu katika dini. Mtaalamu wa dini nafasi yake kwamba haionekani. Kazi ya dini ni kazi ngumu. Kazi ya dini inahitaji pesa, kazi ya dini inahitaji mali. Na ukitaka kugundua hilo, angalia Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa wajadaka ailan fa aghna.
Tulikuona Muhammad huna kitu, tukakutajirisha kupitia mali za Bi Khadija. Mwanzo mwanzo wa Uislamu ukawa unasimamia Uislamu, mpaka Bi Khadija anafilisika kwa ajili ya Uislamu. Tukielewa vizuri, hawa wake zetu watatusaidia katika dini, wana nafasi kubwa sana katika dini. Wanatakiwa walelewe katika imani, waielewe dini yao vizuri. Misikiti na madarisi mbalimbali zianzishe madarasa ya kina mama, lakini pia na madarasa za mabinti. Leo mabinti wanasoma, akifika darasa la 7 ndo kaishia hapo hapo. Hakuna mabinti wa katikati wanaosoma dini, hawapo. Alafu nasema nataka wakina mama bora, wale walmar'atu ra'iyatu, yani wale wanawake wakuja kuangalia nyumba za waume zao, katika dini yenyewe hawaonekani. Bi Khadija anafirisika kwa ajili ya Uislamu mwanzo mwanzo kabisa wa dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini unaweza ukasema baada ya hapo nini kilifuata? Allah anamwambia Mtume, wa'lamu annama ghanimtum, eleweni katika vile ambavyo mnavyopata katika ghanima, falillahi walirrasul waliyatama walmasakina ila akhir alaya. Kile mnachopata katika ngawira ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yeye hawezi akala katika zile ngawira, zile ndo zinaenda kufanya kazi ya kuendeleza shughuli za dawa. Lakini walirrasuli, kwamba vile vile ni kwa ajili ya mtume apate kulisha familia yake, kazi ya dawa iendelee. Mtume hakuwa na duka, mtume hakutengeneza miche ya sabuni. Leo mwalimu wa madrasa anaambiwa fursa, lakini ujasiriamali, afundishe madrasa alafu akatengeneze na mche wa sabuni abebe kwenye baskeli yake nyumba kwa nyumba, 500 500. Sasa jamani, angalieni kazi ya Mwenyezi Mungu ni ngumu. Hebu tuone huruma, lakini tuangalie ukubwa wa kazi ya dawa. Kama tunataka walimu wetu wazalishe kitu ambacho inshallah wazalishe kitu ambacho kinachotakiwa, basi lazima tuandae mazingira yaliyokuwa mazuri. Tumfanye kazi ya dawa aifanye kama inavyotakiwa, ili ilete natija ambayo baadaye tutaona vizazi na vizazi vikiendeleza Uislamu huu. Ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia, lazima tukubali na lazima tujifunge mkanda. Uislamu uko mabegani mwetu na hakuna wa kuutua Uislamu katika mabega yetu isipokuwa ni sisi wenyewe, ili tuondoe dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kulingana na muda naweza nikazungumza mpaka asubuhi. Sheikh ameletea kipeperushi, lakini wakasida walikuwa wanapiga mpaka wanachoka wenyewe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ابن هاشم واسمه عمرو بن عبد مناف واسمه المغيرة الذي ينتمى الارتقاء العليا.
اللهم صل وسلم عليه.
ابن قصي واسمه مجمع، سمي بقصي لتقاصي في بلاد قضاعة القصية. إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحماهما.
صل وسلم عليه.
ابن كلاب واسمه حكيم ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب ابن فهر واسمه قريش، وإليه تنسب البطون القرشية. وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضى.
ابن مالك ابن نضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس، وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية. وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولبى. ابن مضر ابن نزار ابن معد ابن عدنان، وهذا سلك نظمت فرائده بنان سنة الثانية. ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأباه. وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية. إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتمى ومنتمى. فأعظم به من عقد تألقت كواكبه الذرية. وكيف لا وسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى. نسب تحسب العلا بحلاه قلدتها نجومها الجوزاء. حبذا عقد صودد وفخار أنت فيه اليتيمة العصماء. وأكرم به من نسب طهره الله تعالى من سفاح الجاهلية. أوردنا الزين العراقي وارده في مورده الهني ورواه.
اللهم صل وسلم.
حفظ الإله كرامة لمحمد
محمد
آباءه الأمجاد صونا لاسمه، تركوا السفاح فلم يصبرهم عار من آدم وإلى أبيه وأمه. سرات سرى نور النبوة في أسارير غررهم البيان. وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله عطر اللهم
عطر اللهم قبره الكريم بعرف جديم صلاة وتسليما.
إذا قال حذامي فصدقوها فإن القول ما قال حذامي. صلوا على حبيب Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kauli ikishazungumzwa hakuna tena kupepesa macho, ni utekelezaji tu. Shekhe, karibu sana.
Kwa ajili ya kile ulichotuandalia. Tafadhali mashukuru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mupo mmelala? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waliolala basi waamke, mbona mapema kabisa? Au ni njaa? Hapa tumeambiwa kwamba ubwabwa upo kutosha, watu mtakula saa hizi daku, alafu baadaye vile vile mnapoondoka asubuhi mnaondoka nao. Kwa hiyo muwe tayari tu kwa nini kujiandaa kula. Ndugu zangu Waislamu, Mheshimiwa Katibu wa Baraza la Mashehe na Katibu wa Taasisi ya Muridef, Shekhe wetu Dr. Abbas Ibn Shauri, Waheshimiwa Baraza la Mashehe mliokuwepo hapa, waheshimiwa mashehe wa kata mliokuwepo hapa, waheshimiwa maimamu, waheshimiwa walimu wa madrasa, viongozi wa taasisi mbalimbali mliokuwepo hapa, jumuiya za kina mama, pamoja na waalikwa wote tuliohudhuria katika hafla hii ya kukumbuka mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukutanisha katika siku yetu hii ya leo katika uwanja huu wa Al-Masjid Al-Abrar Manga Veta. Si kwa ujanja wetu wala nguvu zetu, bali isipokuwa ni mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uchache tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, kabla ya kusema yoyote, awali kabisa hapa kwamba niliambiwa kwamba nimemwakilisha shekhe wetu wa mkoa Alhaj Sheikh Msafira Yasin Jalambaha. Hii ilikuwa ni sehemu yake, sehemu adhimu kabisa, lakini kwa bahati mbaya ndani ya siku hizi mbili kwamba amepata safari ya kwenda Dar es Salaam kuiona familia. Kama tunavyofahamu kwamba shekhe wetu kabla ya kuwa shekhe wa mkoa ameshahamisha makazi yake hapa Mbeya na kuwa Dar es Salaam. Kwa hivyo ghafla ghafla kuweza kuihamisha familia kwa mara moja haikuwezekana. Kwa hiyo shekhe bila shaka kwamba mwanzoni kabisa pale alitoa salamu na kuweza kutusalimia sisi wakazi wa maeneo haya, lakini Waislamu wote kwa ujumla. Shekhe wetu wa mkoa awali ya yote anasema hivi kwamba kwanza anaipongeza taasisi ya Muridef kwa shughuli mbalimbali ambazo zinafanya hususan katika jiji letu la Mbeya. Kwa muda mfupi toka taasisi hii kwamba imekuwa chini ya shekhe wetu Sheikh Abbas Juma Ibn Mshauri, imefanya kazi nzuri sana. Imejenga msikiti pale Mabatini au Itiji, na vile vile imejenga na madrasa pale. Lakini vile vile kwamba ilikuwa imeshaanzisha shule ya chekechea kule Majengo, lakini baadaye vile vile kwamba wamepata uwanja huu vile vile kwa muda mfupi kwamba wameweza kujenga. Shekhe wetu wa mkoa anaipongeza sana taasisi hii na anaomba kwamba taasisi zingine vile vile kwamba ziweze kuiga mfano wa taasisi hii ya Muridef. Lakini vile vile kwamba kipekee kabisa kwamba anawapongeza sana Madrasa Najah kutoka kule Mbezi, Dar es Salaam, ikiongozwa na imamu wetu pale, lakini vile vile kwamba walimu wa madrasa waliokuwepo hapa pamoja na wanafunzi, anawapongeza sana sana sana, na vile vile kwamba anawapa pole sana kwa safari ndefu ya kutoka Dar es Salaam mpaka hapa. Ndugu zangu, hususan kwamba sisi wana Mbeya Kuna wengine ambao kwamba wako hapa pa Manga Veta hapa lakini wameshindwa kuja hapa. Kuna wengine wako hapa Sai Sese, kuna wengine wako Uyole hapa lakini wameshindwa kufika hapa. Hebu angalia kwamba watu walivyokuwa na mapenzi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wametoa kosa Dar es Salaam mpaka hapa kwenda na kurudi si chini ya milioni 2. Lakini wewe hapa kuja tu kwa mguu wako na vile vile kwamba au na shilingi 1000 yako moja, 500 kuja 500 kurudi, kwamba imekushinda. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mashekhe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri, na vile vile Mwenyezi Mungu kwamba akawatengenezee mambo yenu ambayo mlioyaacha kwa muda huu mfupi. Maana mwingine anaweza kusema kwamba bwana, hawa mashekhe hawana kazi hao. Sasa jaribu na wewe kama una kazi. Kwa hiyo la pili vile vile kwamba napongeza sana uongozi wa Masjid Abraar kwa kuweza kuandaa hafla hii kama shughuli ya msikiti baada ya kumalizika shughuli ya mkoa, wilaya na kata zingine, lakini na wenyewe wameandaa kamati pamoja na uongozi mzima na Waislamu wa maeneo haya. Shekhe wetu wa mkoa anawapongeza sana, lakini vile vile kwamba anawaomba basi na mashekhe wengine, maimamu, mashekhe wa kata ambao kwamba hawajafanya maulidi, basi wajitahidi na wenyewe wafanye maulidi. Leo hii msikiti wa Manga Veta, kwamba kwa wale ambao wasiofahamu leo wameufahamu. Hata wale majirani ambao walikuwa hawajui kwamba huu ni msikiti, lakini leo wameufahamu. Sasa na wewe pale ulipo, basi jitahidi angalau na wewe msikiti wako kwamba uweze kufahamika. Usio kwamba msikiti kwamba uko hapa jiji la Mbeya, lakini unaulizwa kwamba msikiti uko sehemu fulani, lakini haujulikani. Kwa hiyo mashehe zangu wa kata, maimamu, basi tujitahidi inshallah. Wazee wetu wa Masjid Abraar wanasema hivi kwamba mwaka huu wameileta kwamba madrasa kutoka Dar es Salaam, mwakani Allah akiwajalia wataleta madrasa kutoka Blantyre, Lilongwe kule Malawi. Sawa jamani, wataileta kutoka wapi? Blantyre. Kwa hiyo ikija na madrasa na jana hii ya Blantyre, basi mambo yatakuwa mazuri kabisa kabisa. Ndugu zangu, kwamba muda umekwenda sana, na bila shaka kwamba wazee wetu hapa wamekuja muda mrefu, wengine hapa hata chai hawajapata jioni, lakini wamekuja kwa mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi usia wangu kwa siku ya leo kwa wazazi hapa katika jiji letu la Mbeya kwamba tuna madrasa 42. Zipo ambazo zipo msikitini na zingine zipo manyumbani mwa watu. Kwa hivyo basi usia wangu kwamba kwa wazazi, walimu wetu kwamba wanajitahidi sana kujitoa, lakini watoto hawapatikani. Watoto wote kwamba wamepeleka tuition, si Jumamosi si Jumapili. Sasa ninaomba kwamba wazazi tuliokuwepo hapa, basi kama una watoto wako basi walete madrasa. Wale wazazi, kuna wazazi wengine wanasema kwamba watoto wanaposoma madrasa alafu wanasoma na shule kwamba wanachanganyikiwa. Ungeanza kuchanganyikiwa wewe sasa. Maana yake wewe leo unaingia msikitini unafanya ibada kikamilifu kwa sababu kwamba ulipelekwa madrasa. Lakini sasa wewe leo watoto wako wewe unawapeleka tuition, yaani si Jumamosi wala si Jumapili hawapatikani. Na kama vile vile kwamba tumeshindwa kabisa kabisa, basi tuwatengee muda mzuri kuanzia magharibi mpaka swala ya Isha wasome. Bahati nzuri mijini umeme unapatikana, lakini kuwanyima kabisa kabisa na kuambia kwamba labda wasome wakati ule wa likizo tu, maana yake kwamba au wasome siku ya Jumapili tu, sidhani kwamba kama watoto hawa watamaliza darasa la 7, watamaliza form 4, watakwenda chuo, bila shaka kwamba hata udhu wao watakuwa bado hawajafahamu. Kama shule wanakwenda alafu warudishe. Sasa hiyo elimu itapatikana kweli namna hiyo? Inawezekana kwamba ukawa kwamba unasema una watoto wanasoma, kumbe unakuwa wewe kama mzazi Unajilaani kwamba unamsumbua mwalimu, anakuja kuwachukua watoto nyumbani, anakwenda kuwafundisha alafu arudishe. Kwa hiyo niombe kwamba kama utaratibu huo upo wa shule za misingi, sekondari tunafanya, basi vile vile kwamba na madrasa tufanye hivyo, tuwapeleke alafu tukawachukue, tuwatafutie watu wa kuwapeleka na vile vile watu wa kuwafuata. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, ndugu zetu wa Almasjid Abraar hapa wameniambia kwamba na shughuli ambayo inaendelea hapa. Kwa muda mfupi, ndani ya mwaka mmoja wameweza kujenga msikiti, lakini vile vile wameweza kujenga madrasa. Kwa hiyo sasa hivi wanakabiliwa na chumba kimuhimu sana, chumba cha kuoshea maiti au moshari, ambacho kwamba leo wakazi wa maeneo haya wakiliwa nyinyi wakifariki, basi inakuwa shida sehemu ya kuoshea. Kwa hiyo kuna chumba ambacho kinatakiwa kwamba kijengwe hapa, lakini vile vile kwamba kuna mnara wa kutambulisha msikiti hapa uweze kujengwa hapa, tofauti na huo, tofauti na hivi ulivyokuwa. Kwa hiyo yote haya mawili yanakwenda ugharimu si chini ya shilingi milioni 10, mnara pamoja na jengo la hii jengo hilo la nini la mochwari. Sasa kwa siku ya leo basi, kwa maulidi yetu hii basi tuache athari na kumbukumbu hapa. Niombe kwamba tuweze kupata shilingi milioni 2. Takbir. Tumswalie Mtume. Na mwingine akisikia namna hii anasema sasa hao mashehe nao wameanza tena. Na Waislamu wanaweza kuwa nakusikiliza vizuri sana, hata msikitini wanatoa hutuba, lakini ikifikia sehemu ya kutoa sadaka, kila mtu anakuwa na inama, kila mtu anakuwa mnyonge kabisa kabisa. Ndugu zangu Waislamu, dini hii mpaka kufikia hapa kwamba wako watu ambao kwamba walitoa mali zao. Mwanzoni kabisa Sheikh wetu Sheikh Mlawa alituambia Bi Khadija alitoa mali zake zote mpaka leo na wewe kwamba ukawa ni Muislamu. Sasa na sisi na vile vile kwamba tunatakiwa kwamba tuache athari ili wenzetu nao wa huko watakapokuja wakute athari, mfano kama vile msikiti uko hapa, madrasa iko hapa, lakini vile vile kwamba na chumba cha kuosha maiti kiwepo hapa na utambulisho vile vile wa msikiti wa mnara uko hapa, basi itapendeza zaidi. Kwa hiyo bila kuwachelewesha, basi leo vile tunafanya harambee hapa kwa muda wa dakika 10 ili tuweze kuendelea na maulidi yetu. Sasa namna ya kuweza kufanya ili tuweze kupata hela hii, ukiwa na keshi utakuja nayo hapa, lakini kama vile vile utakuwa huna, basi tunatoa muda wa ahadi kuanzia leo tarehe 26 angalau mpaka tarehe 15 mwezi wa 11, basi tuwe tumekamilisha ahadi yetu ili kazi yetu hapa iweze kuendelea. Ndugu zangu, tuko tayari? Tutakuwa tayari? Tutakuwa tayari? Na basi mimi kwa niaba ya Sheikh wetu wa mkoa, kati ya shilingi milioni 2 hizo, basi mimi ofisi yangu ya wilaya tunaahidi kwamba tutasaidia shilingi 100,000 au tutatoa shilingi 100,000, na vile vile ofisi ya mkoa BAKWATA na yenyewe itatoa shilingi 100,000, 200,000 hizo jamani, si ndio? Sasa baada ya kusema haya, niwasimamishe kwanza hao watu haraka haraka, alafu wale ambao sijaona kwa haraka haraka na wenyewe watasimama, watakuja hapa.